Nyinyi ndio mliamka mapema mkapiga kura. Utajua hamjui. Itakaa ngumu. Utajua hamjui. Ati Wakenya wengine wapoteze maisha yao.
Ladies and gentlemen, welcome back to Hezborn TV. Guys, finally, finally, quote, finally, William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya, hapo jana aliweza kureactia shule ya Butere Girls after kuzuiliwa kuperform pale Nakuru. Unaona watazamaji wangu, don't try to swipe up this video. Nataka ufuate hii video vile William Samoei Arap Ruto, ukafuatilie vizuri sana kwa makini, kisha uniambie pale kwenye comment section. Unaona watazamaji wangu, na kama haujalike video hakikisha umelike, na kama hii ni mara yako ya kwanza kupata video hakikisha umesubscribe hapo chini na utakuwa mtu wetu wa maana zaidi. Hebu tazama kisha uniambie pale kwenye comment section.
Tumeweka fiber optic. Sasa tunataka kufikisha kila mahali. Ndio tuwe na internet, tuwe na mtandao katika kila ward, ndio tupate vijana 200, 300 waweze kufanya kazi katika ile inaitwa digital jobs. Hiyo program saizi kila mjumbe ako na pesa kupitia CDF ya kujenga ICT hub. Kama ile mmesikia mjumbe wenu huyu Kimaiyo akisema hapa Chepkorio tumeweka ICT hub hapo. Hiyo sisi tunajenga. Yeye atapangana na hao watu wengine tujenge zile nyingine za wards, ili vijana wetu hawa pale kwa mtandao waweze kutumia mtandao kwa ajira. Mtandao isiwe tu ni mahali ya matusi, kutukanana na vitu ambaye haina maana. Ile mtandao itumike kuweka pesa kwa mifuko ya hawa vijana wetu, kwa sababu tumetumia pesa nyingi kuwasomesha, tumetumia pesa nyingi kwa training kama ni TVET na zile zingine zote, na tutaendelea katika investment ya masomo, kwa sababu mimi ninaamini na nimesema ya kwamba the most central, the most important, the most critical resource we have as a country, the most important asset that we have as a country is our human resource. Utendakazi ya wananchi wa taifa letu la Kenya. That is the greatest resource we have. Na ndio sababu tunatumia bilioni 650 kila mwaka kwa masomo ya watoto wetu. Ndio sababu nimeajiri walimu 76,000 wapya. Ndio sababu tumeweka funding model ambayo inahakikisha ya kwamba watoto wa kutoka jamii maskini wanapata basari 90-95% wakienda TVET ama university. Na ndio sababu tunaweka infrastructure ya mashule yetu. Tumejenga madarasa 17,000 ya kusaidia katika hii transition ya CBC. Na vile vile saa hizi tuko na partnership na World Bank, 1600 laboratories katika zile mashule ambazo hazina laboratories. We are investing in education because education is what sharpens our human capital, the most important asset that we have as a nation. And that is the reason why we are deploying resources in our TVETs, in our universities, because we want to make sure that we harness the potential that exists in our human resource. And we must give all our children the best opportunity to be the best they can be. Every child, formal education, technical education, the creative industry, arts and sports, we must give our children the best array and buffet of what they can be. Those who are good in academics, others are good in sports, others are good in creative economy, others are good in arts. We must, as a nation, and my administration is going to make sure that our children get the best. And we must support them. And teachers Instructors and the managers of our education must make sure that every child in every school, TVET or college or university get the best opportunity. We must equally protect all our children from pedophiles, from drug peddlers, and from those who want to corrupt our children and teach them to hate their parents or their teachers or their leaders or their nation. We must protect our children from those ones. But we must give all our children the best opportunity to be what they can be. So mambo haya yote ni ya muhimu. Nimeyasikiza vile viongozi wamesema hapa. Mimi na wao ni timu moja, na tutapanga hiyo maneno yote na tuyatekeleza. Naona kuna watu wako na wasiwasi. Wale wanasema oh, hiyo amesema ni uongo, hiyo amesema. Mimi nataka niwaeleze hawa watu wanaosema ati yale tunasema haitafanyika, tutawaaibisha in a very short while, tutawashangaza kwa sababu hii maneno yote we are going to make sure that we acquit ourselves of every commitment we have. Sasa nyinyi mnaniambia Ruto must go. Mimi nimesikia hiyo mara nyingi. Kulikuwa na Moi must go, kulikuwa na mwingine must go, kulikuwa na mwingine must go. Hii must go ni wimbo tu ya kawaida, there is no problem. Iko shida iko wapi? So there is no problem. Mara wananiita sijui nini Zakayo, mara Kasongo, mara nini. I am not bothered. Hii ni majina tu ya kawaida, lakini I am focused. I am focused. We must get our education right. And I'm very proud of what we are doing with our education. We must get our electrification right. We must get infrastructure right. And we must handle devolution properly so that we can all move the country forward. And I welcome any assistance from anybody so that we can make Kenya great. That is my mission. That is my commitment. And we are going to do this together. Tumekubaliana jameni? Mnasema tushirikiane ama mnasema tutengane? Tushirikiane pamoja, tujenge Kenya pamoja, tuache ubaguzi, tuache ukabila, tuache chuki. Huyu George ambaye amelala hapa, he would have agreed with us that tuachane na chuki, tuachane na ukabila, tuachane na ubaguzi, tuunganishe taifa. That is how Kenya is going to be great, kwa sababu umoja ni nguvu. Mwisho, huyu muungwana mbunge wa Rarieda, huyo Otiende Amollo, amesema hii shule in honor of George. Lakini nani alisema kuna watu wamechaguliwa wawe wanakaa tu nje ya serikali all the time? Kuna mtu alisema kuna watu wamepangiwa kukaa nje ya serikali miaka yote? Hapana. And that is why, tuambiane ukweli, that is why baba na mimi tuliketi chini tukasema it is time for us to work on a formula that brings inclusivity.
Asubuhi tukuja saa 8 kwa Kawanjiku. Lakini Ichung'wah tupange pange maneno namna hii. Ichung'wah akaniambia kuna waya ingine wacha niunganishe kwa sababu wewe unakuwa mtu ya mawaya, lakini wacha nikusaidie leo waya ingi. Jana asubuhi Ichung'wah akanipigia akaniambia lakini usiambie mtu. Nimeongea na DP na atakuja. Eh? So nikamwambia sasa mimi kwa sababu nilikuwa chief sasa atarudi nyu. Mnatukaribisha hapa Kiambaa. Niwauliza watu ya Kiambaa. Na mniambie ukweli. Si nyinyi ni wanabiashara? Kuna biashara inajengwa na mwaka moja? Kuna biashara inajengwa na mwaka mbili? Wacha niwaambie na mnisikize. Wakati tulikuwa tunawaomba kura, tulikuwa tunaimba, tunafanya nini, tunafanya nini, si ni kweli? Na mkatupatia kura zenu kutoka kwa MCA mpaka kwa rais. Ni kweli ama ni uongo? Lakini saa hii kuna watu wanawadanganya, hey, sijui hii haijafanyika, hey, huyu haijafanyika. Hata wewe mama ukiwa na mimba, utapata mimba leo na kesho kutwa uzae mtoto na atembee na akule. Si lazima mtoto uone maneno yanakuja, uone mpaka watu waanze kusema, "Ai, hiyo mama kako sawa." Alafu sasa baada ya oh, alijifungua siku hizi imekuwa flat. Alafu sasa mtoto akunywe uji, akule mpaka akule githeri. Si ni kweli? Mimi nawaomba na nawaomba kwa heshima kubwa. Hii serikali Ya Kenya Kwanza. Kama kuna watu wanafaa kujivunia ni watu wa hii mlima. Kama kuna watu wanataka wajue hii serikali ni yao, ni nyinyi. Sasa nikuulize, umeenda kupanda mahindi, umeongoja, imefunwa, imepelekwa kwa store, imesiagwa, umeweka ugali kwa meza. Wakati ugali umeweka kwa meza, mtu anakuambia tupige teke hii ugali, twende tutafute ingine hatujui. Hiyo inawezekana hiyo? Mimi nataka niwaambie na mnisikize. Tutakuja kuwafanyia empowerment, tutaenda kwa Kororia, tutaenda kwangu, tutaenda wapi? Rais na Kindiki wafanye barabara na hiyo ingine yao ya empowerment. Sawa sawa? Unajua huyu Ichung'wah, si ndio mdosi yetu huko bunge? Unajua mimi bunge, hiyo sio kazi yangu, mimi ni mtu ya mawaya. Umewahi sikia ati mimi niko kamati fulani? Umewahi sikia ati mimi naongea huko bunge? Lakini kuna waya ingine mimi naunganishanga hapa. Ichung'wah akifanya ile ya bunge, mimi nafanya ingine pale, Wanjiku anafanya ingine, Kororia anafanya ingine, yaani namna hiyo, namna hiyo, maneno inakuja inakutana hapa nyumba. Si tumekuja hapa leo. Tukichanga milioni 10, 15, si tutakuwa tumesukuma watu wengi. Ama namna gani? Ya mwisho. Ya mwisho, na mnisikize vijana. Ya mwisho. Mimi nilikuwa makanga wa matatu. Na nilikuwa naokota makaa. Mnasikia? Nilikuwa makanga wa matatu. Lakini nikajipanga panga namna hii mpaka niko hapa. Mimi nataka niwaambie vijana, ukiona mtu anakununua na shilingi 500, ati uende upigie mwenzae kelele, ujiulize maswali mara ngapi? Ulize kwanza bibi yake ako hapo, mtoto yake ako hapo, yeye mwenyewe ako na kiti, alafu anakudanganya ati wewe enda pigie mwingine kelele. Mimi nataka niwaulize swali. Kawanjiku akikuja na barabara, Ichung'wah akuje na hospitali, mimi nikuja na empowerment, mwingine akuje, si nyinyi wenyewe ndio mtapima. So mtu anawapatia pesa ya kugonganisha vijana wetu, mchukue pesa lakini muache kupiga makofi ya ukora. Tunakubaliana? Unajua mimi ninaona juzi, nilikuwa naona juzi wamepangia huyu Ichung'wah. Hii shida yote Ichung'wah anabeba si yake, ni ya William Ruto. Tusidanganyane. Kwa sababu yeye anasimama imara.